Mark, eba, hiyo ile tamu. Confirm. Kwani wewe? Watoto wataua. Twende. Toka kwa line wewe. Wewe mwalimu huyo. Beba. Shika wewe. Beba. Kolo. Wewe. Hakuna. Nimekuona. Sema. Wewe. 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 Ibon. Sawa.
What you eh? What you are? What you eh? What you are? Evergreen
Wowie! Wowie! What are we? Wowie! What are we? Wowie! What are we? 1, 2, 3.
Enda. Asiende.
We have
Maybe I leave it to your secretary.
really prepared for long. If you look at the back, we have had several regionals and we have been losing. We went back to school and trained and said these sevens, we are coming, and we are coming to fight for our name, our school name. So what I can say to our fans, to everyone, that keep on supporting Butula School. We will not fail you this time. This time we are taking you to the nationals, up to the East Africa.
Teams have been tough. Bungoma is a good team. The other one we played, that is Kolanya, is a good team, but our boys are the best. And we are sure, unless there are injuries, it is Tanzania. Tanzania tuko ndani?
Tuko ndani.
Tanzania tuko?
Tuko.
Tula tuko?
Tuko.
Thank you.
The competition has been tough, but we have been the most toughest, and we have tried our best to make sure that we produce the best. Our expectations this year is that we will be the national champions, and you can do it.
Tunatarajia kuwa national champions. Hiyo ndio target yetu ya mwaka huu, kwamba tuwe regional champions hata tufike East Africa.
We are clearing hurdles by hurdles as we are heading for the finals, and we are hoping for good news and good results. I'd like to tell my teammates they should keep on fighting, they should keep the focus as our target is to go to the East Africans, which will be held in Tanzania.
Tulipoanza mchezo wetu ya regional, tulianza mzuri. Siku ya kwanza tuliweza kushinda mechi yote. Siku ya jana tuliweza kucheza semi yetu nusu finali na tuliweza kuibuka washindi. Na siku ya leo tumeweza kuibuka washindi tulipoingia kwenye finali yetu na Wanalugulu. Tunafurahia sana kwa sababu itakuwa rahisi. Kwa miaka 2 iliyopita walikuwa wakitutoa, lakini saa hizi tumeamua haitakuwa Lugulu kila wakati. Tunapojipanga kuelekea kwenye nationali, hatuendi tu matumaini yetu si kufika tu kwenye nationali, lakini tunajua tunaenda kufika kwenye East Africa Game. Lugulu naweza waambia ijakuwa mwaka yao, waende wajipange next year, na hata next year we are still there. It will not be easy.
Walikuja kama wamejiandaa, lakini tulikuja kama tumejiandaa zaidi. Imekuwa timu ngumu. Tunaweza sema kwamba walifanya homework yao vizuri. Na shukuru wachezaji ambao wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanatupa ushindi, ushindi ambao hatujawahi pata kwa seti tatu bila jibu. Imekuwa kazi ngumu na ninashukuru sana. Tunapojipanga kwenda katika nationali sasa, natumai ya kwamba yale makosa ambayo tumeona leo tutarekebisha na tuweze kufanya vizuri hadi zaidi.
Nimefurahi sana kucheza fainali, tumecheza vizuri. Nashukuru Mungu sana ametushikilia. Tumekaza na walimu pamoja, coaches na players wenzangu. Nashukuru sana Mungu. Ilikuwa target yetu ilikuwa ni kurudisha kikombe nyumbani. Mungu ametimiza ndoto yetu. Nashukuru pia principal hapa ametushikilia mkono. Tumejikaza na yeye pamoja. Nasema ni asante.
Tutarajie nini nationals?
Nationals tunataka tukifika huko Mungu atupiganie bado, tukijikaza saidi yetu pia. Ni maombi, kutanguliza Mungu. Tukifika huko tunataka tung'ang'ane, tuchukue kikombe ya huko, tulete.
County. I am so proud of my school for having performed so well and heading to the nationals. We represent Kakamega County and Western at large. I want to pray that as we head to M-Pesa Foundation, we may bring victory to Western Kenya and also head to Morogoro, Tanzania. We are so proud. We appreciate as KUPPET, we support sports and talent, and especially for our teachers, because we know this can even help them in their progression, in their being promoted to the next level because of sports.
First, I want to thank God. It has been a long journey, a long journey that started way back 4 years away when I was admitting the likes of Dominic, the captain, jersey number 8, Onapa, the center blocker, jersey number 9, and many others. This school has a history which dates back to building the talents right away from Form 1. In this new era, we are now building right away from grade 10. We do not even intend to bring in new players, but we start from the grassroots. I want to thank God that the journey has been long, and we have traveled the journey together with my colleagues on the bench, with the school, entire school, led by the principal, and I'm happy for this win. I'm not just happy for this win because of winning, but because of the legacy that Malava Boys hold for a long time. Under the coach Toboko, the trophy has always been coming home. And I'm happy for the first time stepping in the big shoes of Coach Toboko. I'm happy to bring the trophy home. I want to thank the chief principal, Mr. Moi, who came in the school and believed in what Malava does, believed in us. He gave us everything. We have traveled around the country for tournaments, for friendlies with the schools that matter in volleyball. And this is the result, courtesy of his willingness to sponsor and even see these young men become the best in this country. I can't forget to thank the technical crew led by Coach Kevin Wafula, who is here, Coach Luke Makuto, the national youth coach, and Kapu, and Coach Augustine Chelote. They have traveled with us tirelessly. Sometimes when I'm not there, they step in. They are doing that work on the pitch, and the boys have really delivered. Lastly, let me thank two special groups. The players that believe in it. These players sometimes have even skipped the short breaks we have given them because they say we want to do the best. The players led by their captain, Dominic, have always done the best, and I want to thank them. I want to pray that God gives them the life to continue playing volleyball to greater heights. Then lastly, the teachers and the entire staff. Approached regional, we shall be taking national one game at a go. Malava Boys is known for having performed well at national. We wish to take one game at a go, and we wish to play in the final. When we reach there, we shall be unveiling our plan.
Indeed, we are delighted as Malava fraternity for the success that we have brought back home. This morning when I met the whole school, I told them we are taking a trophy which we won last year to show our competitors.
And take it back. And I'm very happy that it has happened. Malava Boys is a school which has a tradition, and the tradition has to be protected. And therefore, as the head of the school, I have no other option. I believe I have done the best. My task has been very simple, facilitation. And I think that is why we are where we are. I want to thank my competitor, Dombi, my friend, Chesamisi Boys. We have been friends before, we are still friends. And I am thanking because they gave us a good show. We opened the match with them and we finished with them at the finals, meaning that in this race, we were the best. So thank you so much. As we proceed to the M-Pesa Foundation, our motto has been that we are aiming at Morogoro, nothing else, nothing less. We are aiming to be at Morogoro with these boys.
Sisi hatutaki kurudi nyuma, tunamwomba Mungu. Tunajua pia wengine saa hizi wako kwa mazoezi yao, but sisi tunamtegemea Mungu na tutafanya mazoezi yetu ya kutosha, na tunamwomba Mungu mwaka huu Bungoma iweze beba trophy at the national. Wa St. Monica Bukokholo Girls ambaye ni coach wa timu ya netball. Safari yetu tumekuwa tunajaribu, tumekuwa tunafanya mazoezi tangu tumalize Fiesta last year, tulirudi kwa uwanja tukaanza kucheza. Disemba tulikutana na wasichana weeks 2 kabla ya kufungua. Tangu tufungue, nataka kusema wasichana hawajawahi enda nyumbani. Half term tumekuwa shuleni, holiday ya April tumekuwa shuleni tukifanya mazoezi. Tumecheza tournaments. Tunamshukuru Madam Principal Miss Christine Wesonga ambaye ameweza kutuwezesha. Mwaka uliopita mwezi wa 10 tulienda national tournament ya Kenya Netball Federation ambayo ilikuwa Kisumu. Mwaka huu mwezi wa pili tulienda another national tournament Maseno, tukawa number 1, tukabeba trophy. Kuna tournament ambazo zimekuwa za mashinani, zote tumecheza, tumeweza kushinda. Langu tu ni kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutupatia nguvu, na assistant coaches wangu wamekuwa wazuri. Kuna walimu ambao wamekuwa wananitembelea hata ikiwa weekend, Mwalimu Were, Mr. Waswa, tumekuwa tunatembea pamoja, Mr. Kitui Emmanuel ambaye ni Secretary General wa Bungoma County Netball Federation. Nawashukuru zaidi kwa sababu mara mingi wameweza kununulia wasichana wetu maziwa. Mr. Kitui, sijataka kumsahau chairman wetu Mr. Kimawach, Mr. Kiboi Morris, Dennis wameweza kutusaidia. Alafu Madam Juliet ambaye ni supporter alichukua timu moja hapa hivi akavaa kama yake 7 players, mi mwenyewe nikabaki na 7 players wengine. Sasa kila wakati tukienda tournament.
Monica Bukokholo. Sisi kama team tumeweza kuwa discipline, tumetrain tangia tutoke nyumbani December, hatujawahi rudi nyumbani kwa sababu ya mazoezi win regionals. Kama team sisi tukiendelea mbele, tunatarajia kuchukua trophy ya nationals. Tunarudi shule for training. Nashukuru coaches wangu wameweza kukaa na sisi vizuri, wameweza kutulisha, tumekaa nao. Aim yetu ni kwenda kuchukua trophy ya nationals na kwenda East Africa.
Dar es Salaam.
Morogoro, Tanzania.
Neno lako kwa your colleagues, players wenzako.
Okay. Kwa players wenzangu, mi kitu naomba tu ni discipline, tuendelee kutrain, tusikae tukisema tumefika, tunaendelea na training yetu.
Mi ni one of the assistants wa St. Monica's Bukokholo Girls. Vile madam amesema, hii imekuwa collective efforts, sababu kuna bodies mingi ambazo zinasaidia kupush Course you need resources, kwa sababu kwa hivyo principal lazima akuwe amechangamka. You need resources kumaanisha bomb chair lazima pia anachangamka for us. You need help from outside because you can't manage these girls on your own. We have parents, hata hapa vile tuko utapata kuna mzazi amepika nyumbani, amekuja na chakula kusaidia watoto wakule, washibe, wakuwe na nguvu na at least wacheze. So yeah, it's been a collective effort. All the coaches,